Basi asante wanazengo, asante wababe wa kivita na historia ya dunia na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Basi nasema wote kwa ujumla wetu kwamba ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele basi katika Mungu. Sasa hatujawahi kushuhudia katika vita na huu sio utamaduni wa vita. Huu sio utamaduni wa vita na hatujawahi kushuhudia katika vita operation kubwa ambayo imechukua mwaka sasa, imechukua mwaka mzima na zaidi, kama operation hii ambayo tunaishuhudia sasa hivi tangu vita vya pili vya dunia vya mwaka 1945. Vita ambavyo mataifa zaidi ya 32 duniani kote kwa ujumla wao waliungana mahususi kwa ajili ya kumuondoa madarakani aliyekuwa mtata na mbaba wa kivita wa zamani, namzungumzia Alois Adolf Hitler pamoja na Benito Mussolini na wakina Hirohito Sugiyama and Hideki Tojo kwa upande wa Japan. Hatujawahi kushuhudia operation namna hii. Hii ni operation kubwa sana na sio utamaduni operation kwa kudumu kwa muda mrefu hivi. Sio utamaduni wetu kama binadamu kwa operation kudumu kwa muda mrefu hivi. Hatujawahi kushuhudia tangu vita vya mwaka 1812, vita ambavyo baadhi ya mataifa Ulaya basi waliungana kwa ajili ya kumnyamazisha ama kumziba mdomo mbabe wa kivita wa zamani sio mwingine basi Napoleon Bonaparte, mtoto wa Napoleon. Lakini pia hii operation imekuwa na mambo mengi sana. Operation hii imekuwa na mambo mengi sana. Operation hii imetushangaza sana. Operation hii imeondoka na roho za watu wengi sana. Operation hii imeondoka na viongozi wengi sana. Operation hii imepelekea mpaka mgogoro wa kidini. Baadhi ya viongozi wa kidini huko nchini Ukraine wanakamatwa, viongozi wa kidini wa Orthodox. Itakumbuka kwamba Orthodox ni moja ya kanisa kubwa sana nchini Urusi, ambayo lipo mpaka nchini Ukraine na baadhi ya mataifa Ulaya Mashariki Orthodox wana nguvu sana. Lakini pia mpaka mambo ya kidini, mpaka kanisa limehusishwa, viongozi wamehusishwa, wanasiasa wamehusishwa, wafanyabiashara wamehusishwa, makundi ya kigaidi yamehusishwa, ujasusi umehusishwa, serikali nyingi sasa zimehusika katika vita hivi ambavyo vimeendelea huko nchini Ukraine. Kwa hiyo hatukuwahi kushuhudia na sio utamaduni kuwa na operation kubwa kama hii kwa kipindi kirefu sana. Hiyo operation ni kubwa sana, operation ambayo inatumia pesa nyingi sana. Marekani amesaidia, akaona hapana, akatenga bilioni zaidi ya 40 zikatoka, bado zimeisha. Sasa hivi anatenga bilioni zaidi ya 45 pia zitaisha. Vita vyenye gharama kubwa sana, vita ambavyo vimeathiri uchumi wa dunia, vita ambavyo vimesababisha ugumu wa maisha, uhaba wa chakula, uhaba wa gesi, uhaba wa mafuta, uhaba wa bidhaa mbalimbali. Kwa kweli hatukuwahi kushuhudia vita ama operation ngumu kama hii ambayo inaendelea sasa hivi huko nchini Ukraine. Sio mazoea yetu, sio mazoea kuona mtanange wa muda mrefu hivi, piga ni kupige. Hawajawahi kuweka silaha chini tangu vita vianze mwezi wa pili tarehe 24 mwaka 2022. Hawajawahi kuweka silaha chini tangu vita vianze. Ni maajabu kwa kweli, ni mambo magumu. Sasa tumlaumu nani? Tumlaumu Marekani? Tumlaumu Ukraine? Tumlaumu Urusi? Tumlaumu Umoja wa Ulaya? Tumlaumu nani katika vita hivi? Operation hii kubwa kabisa ambayo hatukuwahi kushuhudia basi katika historia ya dunia. Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo hapa kwa ajili ya kupa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, sababu watu wengi sana wana taarifa lakini hawana maarifa. Watu wengi sana duniani wana taarifa lakini hawana maarifa. Sasa bado kichapo kinaendelea, na tunapoambia kwamba kichapo kinaendelea hatumaanishi kwamba tunaifagilia Urusi. Hapana, ni kichapo kinaendelea. Tunaposema kwamba kichapo ama kipondo kinaendelea ni kweli. Sasa usiku wa kuamkia leo basi hali ni mbaya sana. Usiku wa kuamkia leo tarehe 2 mwaka 2023, mambo ya mwaka jana basi tumeingia nayo Mwaka 2023. Mambo ya mwaka jana tumeingia nayo, tumeyabeba msobe msobe, tumeyabeba mgongo, tumeingia nayo mwaka 2023. Ukraine bado ameendelea kupokea kichapo na moja ya mea jimbo la Kichok huko nchini Ukraine amekiri wazi kwamba hali ni mbaya. Anasema for Ukraine this has already become very bad, not even a traditional but a return. Yani kinachofanyika Ukraine sasa hivi ni return. Unapigwa, unakaa kidogo, unapigwa tena, unakaa kidogo, unapigwa tena, hujakaa, hujatulia, hujapoa, hujala ukashiba, unapigwa tena, wajaribu ulale ugeukie upande huu, unapigwa tena. Kwa hiyo anasema kwamba this has already become very bad, not even a traditional but a return. The fifth, anasema the fifth night of strikes brought arrivals to the Poltava. Wamekula kichapo huko. Wao makombora wanapoingia katika miji yao wanaita arrivals. Ukisikia arrivals ujue ni makombora, ujue kimenuka. Sasa miji ya Poltava kipigo kimekuwa kikipigwa continuously. Yaani ni kipigo kinapigwa, hujakaa sawa kipigo, wiki hii kipigo, wiki inayofuata kipigo, usiku ni kipigo, asubuhi ni kipigo. I say kwa kweli hali ni mbaya sana kwa nchini Ukraine. Lakini pia Kiev, usiku wa kuamkia tarehe 2 Kiev wamepokea kipigo kitakatifu kingine, na mji wa Kharkiv pia kipigo kimetembea pia vile vile. Donetsk ndio usipime, na Dnipro usipime, Nikolaev usipime, Kherson pia usipime. Hali ni mbaya sana. Ukraine amekuwa akipitia magumu sana, amekuwa akipitia changamoto nyingi sana ambazo kwa kweli hatukuwahi kushuhudia, na sio utamaduni wetu sisi wa Afrika kushuhudia mtanange wa muda mrefu kiasi. Kwa hiyo mambo ni magumu kwa kweli, lakini mwaka 2023 ni mwaka ambao tulitegemea kwa pengine labda hatuwezi fika. Baadhi ya maoni ya wanazuoni, watafiti, wachambuzi wa siasa wa ulimwengu wamesema kwamba hawakutegemea kwamba pengine kwamba tutafika mwaka 2023. Walifikiri kwamba huenda mambo yangeisha mwaka 2022. Matumaini ya wengi walikuwa wanaomba Mungu awasaidie, Mungu mwenye vyote, Mungu awape busara viongozi hawa wayamalize ili mgogoro huu usiingie mwaka 2000 na ngapi na 23. Cha ajabu ni kwamba tumeingia mwaka 2023 na mabomu. Tumeupokea mwaka na mabomu, tumeupokea mwaka na makombora, na mwaka huu mambo yataendelea kuwa magumu zaidi. Mambo yataendelea kuwa magumu zaidi. Mwaka huu ushindani ni mkubwa zaidi. Mwaka huu utakuwa na mambo mengi zaidi ya kushangaza. Na ndio maana kusema kwamba yajayo wanazengo, yajayo hayafurahishi. Oh, yajayo yanafurahisha? Hapana. Yajayo hayafurahishi, yajayo yatakushangaza. Basi wanazengo, niwakumbushe tu kwamba tukiendelea na uchambuzi huu, uchambuzi huu ufanana, uchambuzi huu jadili, uchambuzi huu rufufi, basi msisahau ya kwamba kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni kwa bei ya mtoto wa mkulima, kwa bei ya Mwafrika, kwa bei ya binti na mwana Mwafrika. Kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni, bei yake ni shilingi 30,000 tu. Kitakufikia popote ulipo. Na kitabu chako basi cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni basi kwa bei ya shilingi 25,000 tu. Utapiga namba 07 62 15 50 25. Bado mambo ni ya moto, bado wazungu wameenda kumalizana na Urusi. Ameahidi ya kwamba safari hii hatammezea mtu damu, safari hii hatammezea mtu mate, safari hii anakwenda kutumia ndege zake hatari zaidi ambazo hamkuwahi kuzishuhudia. Safari hii Urusi anakwenda kutumia ndege zake hatari zaidi ambazo hamkuwahi kuzishuhudia. Na kingine vile vile wanasema kwamba wasipokuwa makini Ukraine na Umoja wa Ulaya, vita hivi vitaenda mpaka msimu wa joto. Msimu wa nini? Wa joto. Msimu wa joto mwezi wa tano hapo, wa sita, wa saba, wa nane, Msimu wa nini? Wa joto. Na msimu wa joto wazungu wanahitaji gesi. Kipindi hiki wazungu hawana gesi. Hawana gesi, wanahangaika. Na bado Urusi amepiga marufuku gesi yake kwenda Ulaya. Kwa wakiingia msimu wa joto hali itakuwa mbaya zaidi kuliko mwaka 2022. Yaani hali itakuwa mbaya zaidi kuliko mwaka 2022. Kwa hiyo wasipokuwa makini, vita hivi vitaenda, watapigana, watachapana mpaka msimu wa joto ambapo gesi inahitajika. Na wasipokuwa makini vile vile Umoja wa Ulaya wataenda, watapigana, watamalizana mpaka msimu wa baridi ambapo hali itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini sana. Wanatakiwa wawe makini sana. Huko nchini Donbass, basi Urusi ni Ukraine na ameendelea kushambulia pia nchini Donbass, ambapo kwa maana kwamba Donbass tunazungumzia majimbo mawili makubwa. Donbass ni majimbo mawili makubwa, kwa maana kwamba People's Republic of Donetsk na People's Republic of Luhansk. Jumla kwa ujumla wake eneo hilo linaitwa Donbass, bado huko bado pia hali ni mbaya na bado kipigo kimeendelea kutembea na watu wameendelea kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Bado mambo ni magumu kwa kweli huko nchini Ukraine. Ndio maana nasema kwamba usiombe sana vita visikie tu kwa mwenzako. Vita visikie tu kwa mwenzako, sababu mambo vita havina lele mama, vita havina macho. Vita havina lele mama, vita havina macho. Visikie tu kwa mwenzako vinaunguruma, lakini vita vina tabia ya kuharibu uchumi. Vita vya tabia ya kuondoka na watu. Vita vya tabia ya watu watahama na kukimbia nchi yao, kama unavyoona Ukraine, watu wengi wamekimbia Umoja wa Ulaya. Mimi uchambuzi wangu Wanazengo ni huo tu, sina mengi mengine, ni mengi nayo, ila nitakuja kumchambua bilionea namba 2, kama sio namba 1, Elon Musk, kwa sababu Elon Musk ametrend sana. Elon Musk ameng'aa sana 2022, na mpaka sasa hivi Elon Musk ameendelea kutrend, lakini ameporomoka. Ameporomoka kiuchumi sana. Kuja kulizungumza hilo punde, si punde. Asante. Asante.